Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, ambapo kilianza kama tetesi na sisi tulikuwa tumetulia kimya. Tulikuwa tunafanya uchunguzi kwanza na upelelezi wa karibu ili tuweze kujua kwamba ni kweli lisemwalo lipo au laja, na tumefanya uchunguzi ili tuweze kukuletea habari ambazo zina uhakika kabisa, ambapo bwana kitu ambacho kimetokea, nataka nikupe full story ya issue nzima, situation nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So kitu ambacho kilichotokea bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba mtu mzima RAYVANNY alishawahi kupewa ushauri kwamba kama anataka, yani iwapo kama atataka kuwa na mafanikio katika game yake ya mziki wa Bongo Flava, basi ahakikishe kwamba anafuata nyayo za Harmonize, yani anatoka chini ya kivuli cha Diamond Platnumz, kwa sababu kwa muda wote ambao anavyozidi kuwepo pale, wanasema kwamba mafahari wawili hawakai zizi moja, na ili nyota yake ing'ae anatakiwa atoke pale WCB, the way ambavyo Harmonize alivyofanya. Na sasa hivi kweli Harmonize amekuwa amempiga gepo kubwa sana Rayvanny, na Harmonize amekuwa anafanya moves na anafanya vitu vikubwa tofauti kabisa na Rayvanny kwa kila idara. Tunazungumzia kwamba kwenye swala zima la mafanikio, popularity, bangers ambazo anaachia, fan base na vitu vingine kama hivyo. So kwa mujibu wa takwimu zinavyoonyesha, japokuwa watu wanadai kwamba Rayvanny anaingiza mpunga mrefu sana katika streaming platform, lakini ikumbukwe tu kwamba anatumia nguvu nyingi sana katika promotion, tofauti kabisa na Harmonize. Yeye anavyofanya ni kwamba anafanya tu vitu vyake na mambo yanaenda. So kama unakumbuka vizuri, Rayvanny alishawahi kuhojiwa kuhusiana na hiyo issue ya kutoka, akasema kwamba hawezi kutoka. Kwa hiyo ameanzisha lebo yake ya Next Level Music ikiwa chini tena ya Diamond Platnumz, yani kama the way vile zile YMCMB, nazungumzia Young Money Cash Money inavyo run, ni kwamba inakuwa na matawi mengine chini, yani kama ile Cash Money ilivyokuwa na tawi la Young Money ambayo inakuwa managed by Lil Wayne, na huku Young Money ambayo ina manage mpaka ile Cash Money ya Lil Wayne ikiwa na manajiwa na Birdman. The same thing applies pia kwa Diamond Platnumz na Rayvanny. Sasa kuna tetesi ambazo zimesambaa sasa hivi mitandaoni, watu wakiwa wanadai kwamba Rayvanny bwana anataka kujitoa pale WCB, na hii imefuatia baada ya kumtangaza msanii wake wa kwanza kabisa. Na kuna tetesi zinadai kwamba pia akitoka pale, kuna watu wanadai kwamba anaenda kuanzisha ile Next Level Music ikiwa yenyewe kama brand yenyewe kama lebo ikiwa inajitegemea, na wengine wanadai kwamba anataka kwenda kwa Kiba. So ni vitu ambavyo kiukweli vimeshangaza watu wengi sana, na tumefanya uchunguzi wa karibu, tumeona kama vile hizi habari bado hazina ukweli wowote kwa sasa hivi, na tutaendelea kufanya uchunguzi zaidi kukuletea update zaidi. Lakini kitu ambacho tumefahamu ni kwamba kuna possibility kubwa sana kwamba Rayvanny ameanzisha hiyo skendo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata ile punch au anapata ile promotion ya kuweza kumpromote vizuri kabisa msanii wake mpya, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba kuna kitu fulani hivi walikosea. Wanasema kwamba ili uweze kumpiku adui yako lazima uje na element of surprise. Namaanisha kwamba adui yako inatakiwa asione nini unataka kufanya, aone tu ghafla umeshafanya on the spot. Sasa kwa mujibu wa Rayvanny alikuwa anataka kumtangaza msanii wake wa kwanza kabisa, kabisa katika lebo yake ya Next Level Music, lakini ilitakiwa afanye kama surprise kwamba watu wasijue kwamba ni nani anatangazwa. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba vitu vilikuwa vimeisha leak na kuna jamaa anafahamika kwa jina la Mac Voice. Tayari watu walikuwa wameshajua kwa sababu Rayvanny nadhani labda hakufikiria vizuri, yeye na management yake alimtagi huyu jamaa Mac Voice. Sasa tukujua kwamba lengo lilikuwa ni nini, labda alitaka tu apate followers na kweli, lakini kumbe huyo Mac Voice ndiye msanii ambaye anakuja katika lebo hiyo ya Rayvanny. Na lengo walitaka watembelee nyota ya Harmonize kwa sababu Harmonize naye pia alikuwa anataka kumtangaza msanii wake ambaye ni Chidi. Yeye alishaweka wazi na yeye pia alivyoweka wazi pia huku kwamba anakuja Mac Voice. Mac Voice hamna mtu anayemfahamu katika game ya muziki tofauti na Chidi. Watu wengi sana wanamfahamu na Chidi tayari ana fan base tokea alivyotoka katika King Music. So mambo yakawa ni tofauti. Kwa hiyo kuona kwamba upepo bado wa Chidi ni mkali kule Konde Music Worldwide, ikabidi waanzishe hiyo skendo nadhani ya kusema kwamba anataka kujitoa pale WCB Rayvanny ili apate attention zaidi.
Na hicho ndo kitu ambacho tulichokifanyia upelelezi na tukagundua hiyo ndo issue ambayo imetokea. Sasa imebidi afanye hivyo kwa sababu ile surprise ya watu kwamba kuto kujua, yani msanii mpya ku stay anonymous ili watu wasimfahamu ni nani anatakiwa kuwa introduced, walishaiharibu baada ya kumtambulisha kabla hata siku yake haijafika, na watu wakawa wameshajua kwamba ni Mac Voice huyu anaitwa msanii mpya ndiye anakuja kutambulishwa pale Next Level Music. Na tumepita katika page ya Diamond na yeye pia ikabidi tu apost hiyo issue. Ameandika kwamba the movie is about to start, Mac Voice, Next Level Music, Next Level Music underscore TZ at Rayvanny. Diamond mwenyewe ameamua tu ampromote huyo msanii, japokuwa siku halisi kabisa ambao walitangaza kwamba waligonganisha hizo siku zigongane na siku ya utambulisho wa Chide, imeshindikana. Kwa hiyo imebidi tu wamlete tu mjini, yani wamweke tu wazi kwamba ni nani anakuja Next Level, ambaye ndo huyo jamaa anafahamika kwa jina hilo la Mac Voice. So huyo ndo msanii mpya, na hata yeye mwenyewe pia Rayvanny tumepita katika page yake na yeye pia amempost akaandika pale God bless you, yani Mungu akubariki Mac Voice underscore TZ tarehe 24 mwezi wa 9 2021, it's your day, all the best, hashtag NLM boy fire. So hiyo ni kitu ambacho pia ameandika, na tumepita katika hiyo page pia ya Next Level, the same thing applies, wameandika hivyo hivyo, na ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba zile tricky ambazo walikuwa wanajaribu kuzitumia kama vile zimeshindikana, kwa sababu walikuwa wanategemea kwamba kupita kugonganisha hizo tarehe, yani tarehe 24 ambayo anatangazwa Chidi kule Konde Gang, na wenyewe pia wamtangaze msanii wao Mac Voice huku Next Level. Sasa Chidi kule ana upepo wake tayari, ana fan base, huku jamaa bado hajajulikana, ndo anategemea atambulishwe siku hiyo, na kwa vile walishaanza kumtanguliza watu wakawa wameshajua ni nani anakuja, basi wakaamua waanzishe hiyo stunt mpya kabisa ya kwamba na hizo naona ndo maana hizo stories zimeanza kusambaa kwamba Rayvanny anataka kujitoa WCB, lengo ni kupata attention. So page nyingi sana pia zimedanganyika na hiyo issue, kwa sababu kuna baadhi ya page hapa wameandika kwamba kama vile Sudi Brown. Sudi Brown amesema kwamba baada ya Chui kutoka kwa Diamond, inasemekana eti yupo kwenye mazungumzo na King. Tutapata jibu muda si mfupi, muda si mrefu sorry. Ila members kutoka kwenye vimbweta vya Wambea wameconfirm kuwa Chui ameshatoka na bado kutangaza rasmi. Lakini sio hivyo tu, kuna peji nyingine, huyo ni kwa mujibu wa Sudi Brown amedai hivyo. Lakini kuna peji nyingine hapa ameandika kwamba yani katika matukio yatakuwa ya ajabu duniani ni Rayvanny kutoka WCB kwenda Kings Music. Sudi, fuatilia hii maana nina 100% haiwezi kutokea. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Lakini all in all ni kwamba sidhani kama kweli Rayvanny anaweza kujitoa pale WCB, kwa sababu alishawahi kusema kwamba yeye hawezi kutoka pale, na pia vile vile hususan hawezi akatoka pale akaenda Kings Music kwa sababu tayari yeye mwenyewe ana lebo yake ile ya Next Level. So lakini kama akiamua ku move on kutoka pale Wasafi akasimama na lebo yake, inaweza ikawa ni move nzuri sana kwake na ikaleta manufaa. Lakini all in all, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.